Yes, bwana, miongoni mwa stori kubwa katika dirisha hili la usajili inamhusu Pacome Peodoh Zouzoua, nyota wa Young Africans ambaye amecheza kwa misimu miwili akitokea Ivory Coast, lakini nyota huyu amemaliza mkataba wake na Young Africans. Ikumbukwe wakati anatambulishwa, ilitambulishwa amesaini mkataba wa miaka miwili msimu wa 2023-24, 24-25 na ameumaliza rasmi, kwa maana mwishoni mwa msimu huu umeisha. Hivyo kutokana na hilo, kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zinatoka ndani na nje ya nchi akihusishwa kuhitajika na klabu mbalimbali, lakini ndani ya Tanzania vipo baadhi ya vyanzo viliripoti kwamba Pacome Zouzoua ameongeza mkataba na Young Africans, lakini taarifa ambazo nazo kupitia vyanzo vyangu vinaeleza kwamba bado Pacome Zouzoua hajaongeza mkataba mpya na Young Africans, na kitu kikubwa ambacho mpaka sasa kinaendelea ni makubaliano ya mshahara ambao Pacome Zouzoua anauhitaji. Anahitaji fedha zaidi ya ile ambayo alikuwa anaipokea hapo awali, lakini kwenye signing fee, kwa maana ya fedha yake au ujira wake wa kusaini, hiyo alina shida, lakini katika mshahara kuna kipengele mpaka wakati huu, jambo ambalo linapelekea Pacome awe hajasaini mkataba mpya mpaka sasa. Sasa klabu ambayo inatajwa zaidi kumhitaji Pacome Zouzoua, na hii ni taarifa rasmi kabisa kwamba klabu hiyo inamhitaji Pacome Zouzoua ni CR Belouizdad kutoka Algeria. Sasa tutakwenda kuangalia kwa nini CR Belouizdad unamhitaji Pacome, tutakwenda kuangalia hapa, lakini kikubwa zaidi ni kumhusu mwenyewe kwa maana ya Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua. Yes, sasa huyu nyota msimu wa 2023-24 ndo aliingia katika ligi kuu ya NBC. Alijiunga na Young Africans. Alijiunga na Young Africans kwa maana akacheza misimu miwili 2023, 2024, 2025. Hii ndio misimu miwili ambayo akacheza Yanga, lakini season yake ya kwanza akiwa na Young Africans alifunga mabao 7 na kuassist mara 4. Goals, hii ni goals na hii ni assist. Yes, alifunga goli 7 na kuassist 14, maana yake alikuwa amehusika kwenye goal 11, goals involvement ni 11. Lakini season yake ya pili ndio hii ambayo imemalizika kwa maana 24-25. Yenyewe amefunga magoli 12 na akitoa assist mara 11. Tafsiri yake goals, alitoa assist mara 10, kumradhi. Tafsiri yake goals involvement ni 22. 22 maana yake Pacome Zouzoua katika season yake ya pili akiwa na Young Africans ame upgrade namba zake ukilinganisha na ilivyokuwa katika season ya kwanza. Sasa namba hizi zinamfanya leo hii Pacome Zouzoua atajwe kila kona kwamba anastahili kushinda tuzo ya mchezaji bora wa msimu kwa maana ya ligi kuu ya NBC kutokana na namba zake bora ambazo amezionyesha. Of course wapo nyota ambao wamemzidi namba akiwemo Jean Charles Ahoua, lakini na yeye namba zake ni bora zaidi na goals involvement ni kubwa zaidi ndani ya Young Africans, kwa maana mchezaji mwenye namba bora zaidi ndani ya Young Africans ni Pacome Zouzoua, na hii ni season yake ya pili. Sasa amemaliza mkataba kwa namba hizi ambazo yuko nazo na uwezo mkubwa ambao yuko nao katika miguu yake, ni jambo ambalo linapelekea CR Belouizdad kumhitaji. Kwa nini CR Belouizdad unamhitaji? Kuna sababu mbalimbali, lakini sababu kubwa ni mahusiano mazuri ya kocha Sead Ramovic. Sead Ramovic ambaye kimsingi amefanya naye kazi Yanga. Tunafahamu Sead Ramovic alipita Young Africans kwa kipindi kifupi, lakini Pacome Zouzoua alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na mahusiano mazuri na Sead Ramovic. Lakini kitu kingine ni uwezo wake mkubwa ambao Pacome Zouzoua yuko nao. Sasa Ramovic yuko Algeria. Kule Algeria sasa, ligi ya Algeria, CR Belouizdad, Sead Ramovic ndani ya msimu wake wa kwanza amemaliza katika nafasi ya tatu. Maana yake ameshindwa kwenda katika kampeni za ligi ya mabingwa msimu ujao. Atakwenda katika CAF Confederation Cup, yani kombe la shirikisho Afrika. Na CR Belouizdad ni miongoni mwa klabu tishio kwenye miaka hivi karibuni ndani ya Algeria, ingawaje ufalme wao umepotea. Twende tukaangalie mazingira ya kwa nini CR Belouizdad wanamhitaji Pacome katika kikosi chao. Ukiangalia ligi ya Algeria, top club of all time, klabu kubwa zaidi ya muda wote, yani ndogote wa kandanda ya Algeria ni JS Kabylie.
Kabylie. Hawa ndo greatest of all time ndani ya kandanda ya Algeria. Na timu nyingine ambazo zinafuata ndo zipo MC Alger, ipo USM Alger, ipo Entente Setif. Lakini CR Belouizdad ni miongoni mwa timu bora, lakini ilikuwa imepotea kwa kipindi kirefu tangu mwaka 2020-21 ndo alibeba ubingwa wa mwisho wa ligi. Wakaja kurejesha makali mwaka 2019 20, 21 22, 22 23, 23 24. Wamekuwa wakichukua ubingwa mfululizo, yani 19 20 hapo kimsingi ni kipindi cha miaka 4 wamekuwa wakifanya vizuri kwa kuchukua ubingwa mfululizo wa ligi kuu ya Algeria. Lakini misimu miwili ya mwisho mambo yamekuwa tofauti. MC Alger alipotoka kujulikani amechukua misimu miwili mfululizo ya mwisho katika ligi kuu ya Algeria. Sasa CR Belouizdad wanataka kurejesha heshima yao ndani ya Algeria, lakini pia wafanye vizuri katika kampeni ijayo ya kombe la shirikisho Afrika. Miongoni mwa timu bora katika shirikisho Afrika ni pamoja na wao CR Belouizdad. Wanamhitaji Pacome. Kitu gani ambacho wanakimisi wao kwa maana ya CR Belouizdad? Ndani ya kikosi cha CR Belouizdad katika kampeni ya msimu uliomalizika kwa maana ya 2024 25, hii ndio timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi, magoli 44. Lakini magoli haya yamegawanyika, yani wachezaji wengi wamefunga magoli mengi. Sasa katika ile line yao ya kushambulia kwenye 4-2-3-1 ambayo anacheza CR Belouizdad, ile line ya kushambulia, mtu ambaye anaongoza kwa magoli mengi zaidi ni Ayman Mahious. Ayman Mahious ambaye kimsingi ndio striker, mshambuliaji wa mwisho. Huyu amefunga magoli 14 yes, katika ligi kuu ya Algeria katika kampeni iliyopita. Lakini katika mfumo wao wanavyocheza, nyota ambaye anacheza nyuma yake kwa maana ya namba 10 yake ni Abderraouf Benguit. Abderraouf Benguit huyu amefunga magoli 3 katika ligi kuu ya Algeria. Nyota ambao wanatokea pembeni kwenye kikosi cha CR Belouizdad ni Khanyisa Mayo. Khanyisa Mayo huyu kutoka Afrika Kusini ambaye kimsingi mwenyewe amefunga magoli 4. Yes, lakini nyota mwingine ambaye ni miongoni mwa nyota bora ndani ya CR Belouizdad ni Abdurrahman Meziane. Abdurrahman Meziane. Yes, huyu alikuwa alishawahi pia kucheza kwenye kikosi cha USM Alger. Abdurrahman Meziane amefunga magoli 5. Lakini pia yupo Rezki ambaye na yeye pia amefunga magoli 3. Kwa hiyo ukienda kuangalia hii safu ya hawa nyota, idadi ya magoli yao ambao wameyafunga, nyota mwenye mabao mengi ndio huyu Ayman Mahious, ana magoli 14. Magoli 14 ukijumlisha na matatu unapata magoli 17. Magoli 17 ukijumlisha na tatu hii unapata magoli 20. Magoli 20 ukijumlisha na haya manne unapata magoli 24. Magoli 24 ukijumlisha na haya matano unapata magoli 29. Kwa hiyo maana yake hii line ya kushambulia CR Belouizdad imetoa magoli 29 katika 44 ambayo yamefungwa. Haya magoli 29, Pacome Zouzoua ndani ya season hii peke yake akiwa na Young Africans ameshafunga magoli 22, kwa maana goals involvement, yani kuhusika katika mabao ya moja kwa moja ni mabao 22. Ukiangalia kiwango hapo, manake ana miss magoli 7 peke yake. Hawa sijawapigia na assist, nimewapigia magoli ya kufunga peke yake. Huyu Pacome nimempigia goals involvement kwa ujumla wake magoli 22. Sasa hii ni miongoni mwa vitu ambavyo vinachagiza Pacome Zouzoua kuhitajika sana ndani ya CR Belouizdad. Kocha Sead Ramovic anajua juu ya ubora wa Pacome Zouzoua na ndio maana anamhitaji. Wamesha attempt kuzungumza na uongozi wa Pacome Zouzoua ambaye anamwakilisha kwa ajili ya kupata dili yake. Sasa Ivory Coast ni miongoni mwa nchi za Afrika ya Magharibi ambazo Algeria zinapeleka nyota wengi, na kwa haraka haraka tu hata wa hapa karibuni tumeona hata Kipre Junior alitoka Azam alienda kujiunga na MC Alger ya kule ya huko kwa Algeria, lakini pia tulimuona Mohamed Zograna ambaye amechange uraia kuwa raia Burkina Faso, lakini alikuwa Ivorian na mwenyewe pia amekwenda kule, na wote hao Wamepita kwenye kikosi cha ASEC Mimosas na mwenyewe pia amekwenda kule kwa maana ya Algeria na wengine wengi ambao wameenda kule. Sasa Pacome Zouzoua, miongoni mwa vitu vya kuzingatia kutoka katika ligi ya Algeria ni kwamba Algeria League haisajili mchezaji over 30, yani huu ni utaratibu wao, kwa maana mchezaji akiwa na umri wa miaka 30 haruhusiwi kusajiliwa. Ni mgeni, hapa namaanisha wageni. Wachezaji wa kigeni ndani ya ligi ya Algeria ni watatu mpaka watano, lakini umri wa miaka 30 hairuhusiwi kusajiliwa ndani ya ligi ya Algeria. Pacome Zouzoua ana umri wa miaka 28, April 30 ana umri wa miaka 28, maana yake mwezi April mkataba wake utakuwa umemalizika. Endapo CR Belouizdad utakuwa umemnasa kwa mkataba wa miaka miwili kwa mfano, maana yake April 2027 itakuwa mkataba wake umeisha, kwa sababu atakuwa anaingia 25, 26, lakini pia 26, 27. Kwa hiyo April 27 mkataba wake utakuwa unamalizika na CR Belouizdad endapo watafanikiwa kumnasa. Lakini hiki ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikatia uzito kwa CR Belouizdad kuendelea kuitaka hii deal kutokana na mchezaji mwenyewe hawana naye muda mrefu wa kukaa naye endapo watapata huduma yake ya kuingia kikosini kwa maana ya CR Belouizdad. Kwa hiyo haya ndio mazingira ambayo yapo mpaka sasa hivi. Sasa tunakuja kwako mwananchi, kwako mdau wa soka, unatamani kumuona Pacome Zouzoua akiendelea kusalia ndani ya miamba ya Twiga na Jangwani Young Africans, au aende tu akajiunge na CR Belouizdad au klabu nyingine yoyote ambayo itamhitaji? Kwenye comment section hapo weka mtazamo wako juu ya hili la Pacome Zouzoua.